Kwa moja, mzozo ungalipo katikati ya wakimbizi ya Dadaab ama katika kambi ya wakimbizi ya Dadaab katika jamii inayozingira eneo hilo. Wakazi wa maeneo jirani wanawataka wakimbizi hao kurejea Somalia, wakisema wameharibu mazingira yao na kulaumu mashirika ya kihisani yanayohudumu eneo hilo kwa kosa ama kukosa kuajiri watu kutoka eneo hilo. Tunaungana na mwanahabari wetu Hamza Yusuf kwa sasa atuarifu mengi zaidi.
Hii ndiyo hali halisi ya Dadaab mapema hii leo. Wenyeji walio na ghadhabu wakiwasha magurudumu kuelekeza hasira yao dhidi ya mashirika yasiyo ya serikali yanayohudumu katika maeneo haya.
Tunataka UNHCR waende, waende. Kenya is not only a country to stay UNHCR.
Nataka sisi UN mpaka tukae pamoja pamoja na governor na yote ma MP, county rep wakuje wakae, ndo tunataka solution. Na wanahama na wakati wanahama tunataka haki yetu.
Kwa mujibu wa wenyeji, mashirika hayo yananuia kuwafuta kazi baadhi ya vijana bila sababu, kando na masuala mengine wanayosema ni unyanyasaji dhidi yao. Mwaka mmoja uliopita, mojawapo ya kambi za wakimbizi ilifungwa kufuatia maagizo ya mashirika hayo, na wakimbizi wanadai kuwa baada ya kambi hiyo kufungwa kwa jina Kambioos, ardhi yao ilisalia kuharibika.
Juzi tulikuta mbuzi moja ambaye alianguka ndani ya choo, na kuna hiyo mbuzi alikuwa na mtoto mdogo. Kijana alitukujia hapa na akisema kuna mbuzi ameanguka hapa ndani ya choo.
Juhudi zetu za kuyafikia mashirika yaligonga mwamba, kwani walikataa kutufungulia hata lango kuu la shirika hilo. Yote kenda kumi ni kwamba wakazi wa eneo hili wanasema iwapo mashirika ya kiserikali hayatafanya kulingana na matakwa yao, basi watakuwa wenye kwenda maandamano siku kadhaa zijazo. Hamza Yusuf, KTN News, Dadaab, Garissa.